KASACO TV, we make it happen.
Kipande kingi cha siku kimekatika 2025 tunaenda kuimaliza sasa. Tayari mwezi wa pili na wenyewe ndio umekwenda pa kutosha. Bado imebaki miezi kadhaa tu tuweze kuufunga huu mwaka kibabe kama tulivyofungua mwaka kibabe. Vitu kaa hizo. Hii ni KASACO TV, mimi ni Ishara Update, lakini pia leo nimeingia kitaa kuweza kukupatia zile update za kila leo. Lakini leo bwana, nimekuja kitofauti. Leo nimekuja na bonge la challenge. Kuna baadhi ya vitu nataka tujue kwa wana. Unajua kuna vitu ambavyo tunavitumia na hatujui historia zake zimekaa vipi, nani alianzisha hicho kitu. Hivyo bwana, leo mtaani nimeamua kuingia na swali moja tu, baadhi ya mitandao tuweze kujua nani ambao walianzilisha baadhi ya mitandao. Mtandao kama Facebook, mtandao kama WhatsApp, mtandao kama YouTube, mtandao kama Instagram, mtandao kama Messenger na mitandao mingine kadhaa kama TikTok na Snapchat and Twitter. Tuweze kujua waanzilishi wa hii mitandao ni kina nane na mpaka sasa mitandao inamilikiwa na kina nane mpaka nao. Hivyo nitaingia mitaani, nitauliza baadhi ya vijana waweze kutuambia, huenda wanajua, lakini kama hawajui basi mimi nitakuja kukujuza mwisho kabisa wa video kali hii. Niko mtaani na kuna washikaji nitakuna nao story tuweze kujua hii mitandao ilianzishwa na kina nane na mpaka sasa inamilikiwa na kina nani. Update hii ni KASACO TV. Kaka, mambo vipi?
Fresh ni aje?
Shwari.
Shwari.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Musa.
Musa.
Yeah,
E bara Musa, wewe ni mtumiaji sana wa mitandao ya kijamii, si eti?
sometime.
Kweli eh?
Kwa hakika.
Lakini mtandao kama vile WhatsApp, Facebook, Instagram unazijua na unazitumia?
E, nazijua.
Yes. Tungetamani kidogo tujifunze leo. Ya hatuwezi kukaa tunatumia vitu ambavyo hatujui historia yake imekaa vipi, si eti?
Sasa.
Basi leo nataka baadhi ya mitandao uweze kututajia ilianza mwaka gani na mwanzilishi ni nani katika baadhi ya mitandao. Mtandao kama Facebook, naomba uniambie ulianzishwa na nani?
So mtandao wa Facebook ni kwamba nikijaribu kuangalia sema ndo hivyo majina nayo ya wale watu ndo hivyo ya sometime unakuta yanatuchanganya sisi wa huku yani, lakini kifupi nikijaribu naweza nikamjua kwa jina la Marco sijui Zuckerberg Zubek hivyo.
Okay. Yes. Okay. Yes, oh, Mark Zuckerberg umepatia. Okay, mtandao wa Instagram pia ulianzishwa na nani?
So mtandao wa Instagram ni kwamba mtandao wa Instagram bila kuna nili sijautumia sana, yani situmii sana.
La kwa maana hivyo hujui.
Amna yani.
Yes, mtandao wa WhatsApp ulianzishwa na nani?
Mtandao wa WhatsApp kweli wenyewe nautumia mara kwa mara, lakini bado sijafuatilia.
Okay. Kweli. Mtandao wa YouTube pia ulianzishwa na nani?
Na mwenyewe ndio hivyo yani, na wala danganya.
Yes, huu ni mtandao ambao ni maarufu sana ambao umeanza mwaka 2019 nafikiri unaweza kumjua. Mtandao wa TikTok ulianzishwa na nani? Na historia ya TikTok ni kwamba TikTok ilikuja baada ya msimu wa corona. Baada ya msimu wa corona ndo mwanzilishi wa TikTok alianzisha TikTok. Hivyo ningeomba utuambie mwanzilishi ni nani wa TikTok?
Umesema ulianza mwaka gani?
2019.
19. Nilikuwa polini baba. Kwa hakika.
Kweli, mtandao kama Snapchat ulianzishwa na nani?
Wenyewe ndio sijui yani, kwa sababu hata kutumia na kutumia lakini sio sana. Wiki hii ndo nimeanza kufungua nikawa nimefunguka, kwa hiyo sijafuatilia nijue mwanzilishi nani.
Yes. Mtandao wa Twitter ambao ni X sasa hivi ulianzishwa na nani?
Ndio wenyewe ndio usiseme mcha kwangu.
Bwana mshikaji alichotoboa tu ni mtandao mmoja ambao ni Facebook ulianzishwa na Mark Zuckerberg. Ulikuwa ni mwaka gani? Nikusanue mtazamaji wangu. Facebook ilianzishwa na Mark Zuckerberg pamoja na Eduardo Saverin, ulikuwa ni mwaka 2004, ni huko Marekani. Mshikaji Mark Zuckerberg alijifungia ndani na kuibuka na Facebook, lakini bado kuna mitandao mingi sana ambayo tutahitaji kujua walianzisha kina nani na kama ishanunuliwa amenunua nani na mpaka sasa mitandao inamilikiwa na kina nani. Update inaendelea kuwa na wengi sana. Asante, asante sana kaka.
Hamna no.
Bana, bado na washikaji wengine tuendelee kula story. Lazima tujue mitandao tunaoitumia ilianzishwa na kina nani na mwaka gani. Nimepata kijana mwingine ambaye nadhani Mnyamwezi mjanja, ngoja tumuulize nani wa kuitwa.
Ah, Innocent mtafutaji.
Innocent mtafutaji.
Ndiyo.
Unajitafuta.
Yaani mimi natafuta hela, sio kama najitafuta.
Wewe si unatumia mitandao ya kijamii?
Ndiyo, ila sio sana kivile.
Sio sana. Mtandao kama Facebook unaujua?
Amna, sijui kama vile naujua, ila sio sana kivile.
Mwanzilishi wa Facebook unamjua?
Mwanzilishi wa Facebook
Eh, umjui. Haya, ushasema hujui Facebook umjui. Mwanzilishi wa Instagram
Kelvin Mike 2010.
ndo alianzisha Instagram 2010.
Ndiyo, ndiyo.
Wewe Instagram uijue alafu Facebook usijue, umeua sana. Mtandao kama WhatsApp ulianzishwa na nani?
Ah, sijui kweli.
Hujui. YouTube si unaijua YouTube?
Ndiyo.
Ulianzishwa na nani YouTube?
Da, hapa yenyewe ndo nanichanganya baadhi.
Yes, kuna mtandao kama TikTok ambao ulianzishwa 2019 msimu wa corona. Nafikiri mwanzilishi wa TikTok unamjua ni nani?
Da, hapo sijui kweli. Maana ambavyo nimekujibu najua ni hivyo hivyo.
Yes, Snapchat unaijua?
Ndio naijua ila sijui aliyoianzisha.
Okay. Kuna mtandao kama Twitter ambao zamani uliitwa hivyo, sasa unaitwa X. Unamjua ambaye amenunua mtandao wa X ambao tunaita sasa hivi, lakini zamani uliitwa Twitter, aliyonunua na kubadilisha jina la X unamjua? Haumjui?
Simjui.
Yes. Nafikiri imetosha sana hiyo mwanetu. Umeua Instagram umejua.
Haina mbaya. Ila nimeijua kweli.
Haya, inaonekana ni mpenzi wa Instagram.
Sana.
Haina noma. Bana, kijana wa pili naye pia amepuyaga kwa baadhi ya mitandao, lakini mtandao wa Instagram aliweza kumaliza kabisa. Instagram ilianzishwa na Kevin Systrom na Mike Krieger 2010, lakini mpaka sasa Instagram inamilikiwa na Meta ambayo ni ya Mark Zuckerberg, na Mark Zuckerberg aliweza kununua Meta aliweza kununua Instagram mwaka 2012, lakini mtandao wa Instagram ulianzishwa na Kevin na Mike 2010. 2012 Meta akainunua na mpaka sasa Instagram ni mtandao wa Meta ambayo inamilikiwa na Mark Zuckerberg. Naendelea kuona vijana tuweze kujua ni namna gani wanavyotumia mitandao yao, wanawajua waanzilishi wa mitandao au ni wazee wa kupuyanga au wanapita tu vitu kama hizo. Bana, mwendo ni hule hule. Mitandao ya kijamii ilianzishwa na kina nane, na hawa ndio vijana wanaotukana sana kuna mitandao ya kijamii, kwenye peji mbalimbali wanatoa matusi kwa vitu ambavyo hawavijui. Ngoja tumuulize kijana mmoja hapa, tuambie mitandao kadhaa ilianzishwa na watu gani, nani na nani na mwaka gani. Kaka, uhali gani?
Ah, mimi sijui.
Jina lako gani?
Ah, Filimu na Legacy.
Hilo ndio jina lako?
Eh.
Wewe unatumia mitandao ya kijamii?
Eh.
Unamjua mwanzilishi wa Facebook?
Facebook. Hamna, sijui.
Unamjua mwanzilishi wa Instagram?
Hamna, sijui.
Unajua mwanzilishi wa WhatsApp?
WhatsApp najua.
Anaitwa nani?
Ah, Chan.
Jani.
Eh, Jan.
2000 na ngapi?
2009.
Mbona hiyo umejua kirahisi sana. YouTube unajua mwanzilishi wake?
Hamna, sijui kabisa.
Haujui?
Ah, sijui.
Mtandao kama TikTok ambao ulianzishwa 2019 hapa karibu, unamjua mwanzilishi wake?
Hamna, sijui kabisa.
Unamjua alianzisha Snapchat?
Hamna.
Aliyenunua Twitter na kuibadilisha kuwa X?
Hamna, sijui.
Haujui? Kwa hiyo mitandao naitumia lakini hawajui.
Hamna. Sijui kabisa, siwezi kudanganya.
Bana mwamba kwenye baadhi ya mitandao ambayo najaribu kuwauliza washikaji, amebahatika kupata mtandao mmoja ambao ni Instagram. Mwanzilishi wa Instagram ni Jan Koum na Brian Acton. Walianzisha mtandao 2009, lakini mpaka sasa mtandao huu ulinunuliwa na Meta mwaka 2014 na mpaka sasa uko chini ya Meta, Meta ambayo iko chini ya Mark Zuckerberg. Naendelea kuletea vijana wengi tuweze kupata update mitandao gani ambayo wanaitumia na wanajua uanzilishi wake. Lakini pia hata wewe mtazamaji, basi taratibu unaendelea kujifunza mitandao tunayoitumia inaanzishwa na kina nani na mwaka gani. Bana, swali zangu ni kama hivyo. Mitandao unaitumia wewe unajua uanzilishi wake au na wewe tukusanue? Baadhi ya vijana, kuna baadhi ya mitandao mengi sana waliyakosa, lakini kuna baadhi walibahatisha katika ile mitandao ambayo nilikuwa nawauliza. Lakini pia ngoja leo na wewe nikusanue baadhi ya mitandao ambayo unaitumia na uanzilishi wake ni kina nani na ilianzishwa mwaka gani. Mtandao kama Facebook ulianzishwa na Mark Zuckerberg pamoja na Eduardo, ilikuwa ni mwaka 2004, mpaka sasa ni mali yao. Lakini pia mtandao kama Instagram ulianzishwa na Kevin Systrom na Mike Krieger 2010, lakini mpaka sasa mtandao huu umenunuliwa na Meta chini ya Mark Zuckerberg 2012. WhatsApp ilianzishwa na Jan Koum na Brian Acton 2009, lakini mpaka sasa ilinunuliwa na Meta na kuwa chini ya Mark Zuckerberg 2014. Mtandao kama YouTube ambao tunaupenda sana ulianzishwa na Chad Hurley na Steven Chen mwaka 2005, lakini mpaka sasa ulinunuliwa na Google 2006. Mtandao kama TikTok ulianzishwa na Zhang Yiming kupitia ByteDance 2016 hadi 2018, ulikuwa ni mwaka wao kujitafuta, lakini 2019 wakaja kuizindua TikTok ambao ulikuwa ni msimu wa corona, hivyo uliweza kukimbiza sana kwa sababu watu wengi waliitumia kama unavyoelewa TikTok na maraha yake. Mtandao kama Snapchat ulianzishwa na Evan Spiegel na Bobby Murphy 2011, lakini mpaka sasa ni mali yao binafsi, hawajaweza kuuza mtandao huo. Mtandao kama Twitter ambao sasa unaitwa X ulianzishwa na Jack Dorsey, Noah Glass 2006, lakini mpaka sasa uko chini ya Elon Musk alionunua 2022 na kugeuza jina kuita X. Na hii ndio baadhi ya mitandao ambayo unaitumia wewe na hao ndio waanzilishi wake na mwaka ambao walizindua mitandao. Kitu kama hichi ukiendelea kukitamani au kuendelea kutaka vitu kama hivi kwa ajili ya kukusanua, drop kwenye comment hapo uweze kutuambia napenda vitu kama hivi, kusudi tuwe tunakuletea update zote za namna hii ili kujiongezea kidogo na maarifa. Dunia ni mkononi mwako. Mimi ni Update, hii ni Kasaco TV. Lakini pia usisahau kuambia wenzako, waambie wenzao kwamba Kasaco TV imekuja na msanuaji ambao ni Update. Niko mbele zako hapa kwa ajili ya kupata kila bora katika TV yetu iliyo bora. Usisahau kusubscribe na kulike, lakini pia kucomment hapo kwamba kipindi kama hichi Kinakupatia maarifa, lakini pia kuna kusisimua kwa namna yote ile, ili tuendelee kukuletea vipindi kama hivi kwa siku zote za usoni. Update na hii ni KASACO TV.
KASACO TV, we make it happen.